Yes, bwana, mambo ni mengi mara baada ya aliyekuwa makamu wa Chadema au vipi Tundu Lissu kupeleka fomu na yeye anahitaji kugombea umwenyekiti pale Chadema, wakati nafasi hiyo ikichukuliwa na Mbowe ambaye yuko sasa hivi ama ikikaliwa na Mbowe mpaka sasa hivi. So Afande Sele ameweka hapa mtazamo kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika hapo Chadema, au sio? So ameposti hapa picha ya Tundu Lissu akiwa na Mbowe hapa na kuandika kwamba hapa yoyote atakayeshinda hatakuwa tishio kwa CCM. Hili ni bora lieleweke mapema, ila baada ya uchaguzi mkuu na CCM kutangazwa mshindi, asitokee mtu kulalamika kwamba CCM imependelewa kama ilivyotokea kwa uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita, ambao pamoja na ukweli kuwepo na mapungufu ya kawaida baadhi ya maeneo, lakini kwa kiasi kikubwa wapinzani wenyewe hawakuwa wamejipanga kwa ajili ya kushindana. Akasema waungwana husema kushinda au kushindwa vyote anapanga mwenyewe. Ndio maana kwa tafsiri rahisi upinzani wetu mara nyingi huwa unapanga wenyewe kushindwa, ingawa hatujui ni kwa maslahi ya nani, kisha baadaye usingizie CCM au dola, wakati ni wao wenyewe ndio wamechangia kushindwa kwao. Ni kama hadithi ya mbaazi kukauka wenyewe kisha mbaazi kukauka wenyewe kisha usingizia jua. Tukirudi kwenye hoja ya msingi kuhusu machaguo haya mawili ya CDM kwa maana ya Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa nafasi ya mwenyekiti, unagundua kuwa yoyote atakayeshinda ni mtaji kwa chama tawala kutokana na sifa na tabia zao wote mbele ya wananchi wengi, ni faida kwa chama tawala kwa sababu zifuatazo. Kama akishinda Mbowe ambaye chawa wake wanadai eti CCM ndio hawamtaki na sio kanuni za demokrasia kama chama chao kinavyoamini, huyu atakuwa mtaji wa chama tawala kwa sababu atakuwa anathibitisha madai ya watawala na wapinzani wake kwamba Chadema sio chama cha siasa kinachoamini demokrasia, bali ni kikundi au kikoba cha familia chenye mfumo wa kifalme. Mbili, hii ni kwa sababu pamoja na mchango wake mkubwa kwa Chadema na upinzani kwa ujumla, lakini kwa maslahi ya chama na upinzani, huu ni wakati sahihi wa mwenyekiti kupisha mawazo mapya, hasa ukizingatia kuwa siku zinavyokwenda mbele chama kinazidi kupoteza imani kwa wanachama na wananchi, si ndio? Huu ni wakati okay. Anasema chama kinazidi kupoteza imani kwa wanachama na wananchi badala ya kuimarika. Hili pekee linatosha kumweka kando mwenyekiti nje ya ukweli kuwa moja ya nguzo kuu za demokrasia ni kupokezana vijiti vya uongozi. Kwa upande wa Lissu, yeye siku zote huwa hana hoja zenye mashiko kwa maisha ya watu moja kwa moja zaidi ya siasa zake za kutembea na risasi mwilini na kumsimanga mfu asiyeweza kujibu kitu ambacho kimewachosha na kuwaudhi wananchi wengi, hasa wakati huu ambao hata waliokuwa wanampinga JPM kwa maana mini Joseph Pombe Magufuli leo wanamkumbuka kwa mema, iwe machoni au moyoni. Each one teach one, I change nation, sina hatia au vipi? So ameandika hivyo, huo ni ujumbe wake Afande Sele, au sio bwana? Ameweka hapo, na hicho ndicho ambacho amekizungumza kwamba yeyote atakayeshinda kati ya wawili hatakuwa tishio kwa CCM au vipi bwana? Kwa maana akishinda Mbowe mambo ni yale yale, akishinda Tundu Lissu mambo ni yale yale, au vipi bwana? So we mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiki ambacho Afande Sele amekiandika? Tuambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni VOT Media, lakini mambo yanazidi kuwa mengi, mji unazidi kuchangamka mara baada ya Tundu Lissu kutangaza nia ya kugombea wenyekiti wa Chadema. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.